Kwanza tunashukuru tumemaliza kikao vizuri kwa mujibu wa mpango kazi wa mashirikiano yetu ambayo tumesaini na wabia wetu wa maendeleo. Tuna makubaliano ya kuwa na kikao cha mashauriano mara mbili kwa mwaka. Mtakumbuka na mwaka jana tulifanya, na sasa tumekuja kufanya kikao tukiwa na maana mbili. Maana ya kwanza kuelezeana utekelezaji wa yale tuliyokubaliana kwenye vikao vilivyopita, na maana ya pili kujadiliana mambo ya msingi na muhimu kwa wakati huu. Na mambo hayo tumeyapeleka sambamba na mambo makubwa yanayoendelea ndani ya nchi, moja ikiwa maandalizi ya Dira ya Taifa Vision 2050. Na hata maada ya leo ilikuwa inaendana sambamba na jambo kubwa hilo. Lakini mbali na hapo tulikuwa tunajadiliana namna ya kukabiliana na masuala yanayojitokeza. Baadhi ya mambo ya msingi ambayo yanajitokeza ni mabadiliko yanayojitokeza kwenye masuala ya tabia nchi na namna ya kutafuta rasilimali fedha katika kipindi ambacho dunia hasa katika masuala ya kiuchumi ikiwa haitabiriki. Tumeongelea baadhi ya maeneo ambayo yanahusiana na masuala ya kujengeana uwezo rasilimali watu. Tumeongelea masuala ya namna ambavyo tutashirikisha, tutaboresha mazingira ya sekta binafsi kwa namna zote, kwa maana ya uwekezaji na kwa maana ya mazingira bora ya kufanya biashara. Hivyo hivyo tumeongelea masuala ya utawala bora na masuala ya haki za binadamu na masuala mengine yanayohusiana na utafutaji wa vyanzo vipya vya kuweza kusimamia miradi ya maendeleo. Tumekuwa na vikao vya aina mbili, kimoja ambacho kilikuwa cha ndani na cha pili ambacho kilikuwa cha wazi ambacho ndo tumetoka kumalizia hapa. Lakini kwa ujumla wake kwenye vikao vyote tumefikia makubaliano kwenye ajenda ambazo tulikuwa tunajadili na tumeweka utaratibu wa namna ya kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Yote kwa yote, kwa upande wa serikali ambapo mawaziri pamoja na makatibu wakuu wameshiriki wa pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumewapa uhakika wenzetu wa moja, kuendelea kuenzi ushirikiano ambao tuko nao, na pili, kuendelea kutekeleza haya tunayokubaliana, kwa sababu yanaenda sambamba na dira, yanaenda sambamba na uelekeo wa serikali, yanaenda sambamba na maono ya Mheshimiwa Rais na yanaenda sambamba na yale ambayo yamo kwenye utaratibu wa kutekelezwa ndani ya nchi. Kwa hiyo kimekuwa kikao kizuri na tumekubaliana tutaendelea na majadiliano ya uwili, bilateral engagements, pamoja na yale ya sectors ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo tumekubaliana.
Majina naitwa Honorius Njole, ni mwandishi mkuu wa sheria na nimekuwepo kwenye kikao hiki kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Hamza Johari. Kikao hiki kimekuwa ni kikao cha juu ambacho kinahusisha mawaziri na waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali. Tumekuwa na vikao session mbili. Tulikuwa na session ambayo ilihusisha kikao cha ndani ambacho kilihusisha mawaziri na mabalozi peke yao, ambapo wamejadili mambo mbalimbali ya namna gani ya kuimarisha mahusiano baina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na washirika wa maendeleo. Ni namna gani ambavyo kama nchi inaweza ikaendelea kunufaika na misaada mbalimbali au na mashirikiano baina ya serikali na washirika wa maendeleo.
Kama ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pia ni sehemu ya wanufaika wa majadiliano makubwa ya leo, kwa sababu pamoja na mambo mengine, majadiliano haya pia yameangazia ni namna gani tunaenda kutekeleza Vision 2050 ambayo ipo kwenye maandalizi ya sasa. Utekelezaji wa vision ile kwa kiasi kikubwa unategemea misingi ya kisheria, mifumo ya kisheria, ambapo ofisi yetu ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inatarajiwa kwa kiasi kikubwa kuwa kiungo kikubwa cha kutengeneza mifumo ya kisheria kwa ajili ya utekelezaji.
I'm Nicola Brennan. I'm the Irish Ambassador to Tanzania, and I'm here as co-chair of the Development Partners Group, along with my colleague Susan, who's the UN Resident Coordinator. We're representing the Development Partners Group. We really appreciate the invitation and the hosting by the Ministry of Finance and the Honourable Minister of the High-Level Strategic Dialogue. Hugely important for us as development partners as we work in partnership with Tanzania to achieve and to help Tanzania to really achieve its Vision 2050. It's a very ambitious vision. We're very supportive of it. There's a key role for us as development partners. We want to work with the government and the people of Tanzania in promoting development, prosperity, jobs for young people, improving the enabling environment for private sector investment, attracting foreign direct investment into Tanzania to help with Tanzania's growth, jobs, innovation, and indeed revenue. So we've had an excellent deep dialogue today, and it's a very strong foundation for our partnership going forward. Asante sana.
I think the only thing to add is the world today is very difficult. Very difficult circumstances within which Tanzania is going to have to deliver Vision 2050. We can see so much progress already. But in this difficult world, as was said, friends are useful. It's very good to have friends. So I think the meeting we've had today is just to reaffirm our commitment to our partnership with the United Republic of Tanzania, and we look forward to strengthening that as we go along. Thank you.
Thank you very much. Your name, please?
Susan Ngongi, the UN Resident Coordinator.